Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. Jamani, sasa issue ya Niffer imeendelea. Kumekuwepo na vuta ni kuvute tokea issue ya Niffer kuamua kuchangisha fedha ili kuwasupport watu ambao wanataka msaada katika zoezi la uokoaji pale Kariakoo baada ya ghorofa kuporomoka. Na msaada hiyo ilikuwa kama maji, glucose, maziwa, gloves, mask, chakula kama nilivyosema awali. So Niffer aliamua kuchangisha fedha ili kuwasupport hao watu ili kupata hayo mahitaji madogo madogo, kwa serikali inashughulikia mambo mengine kama hospitali na mengine kama majeraha and all that. Sasa issue ambayo inaendelea huko mitandaoni, watu mbalimbali wamechukizwa na hicho kitendo cha Niffer kuchangisha watu, kwamba Niffer kakusanya ndani ya muda mfupi milioni 37. Na hapo yani watu wanasema kwamba labda inaweza ikawa hata zaidi ya hapo, ambapo watu walikuwa wanauliza huyo mtu atapeleka hizi fedha zote kweli au itakuwaje? Au kaamua kutumia hili janga kama fursa kujinufaisha yeye mwenyewe? Na hata akipeleka hizo hela, je, atapeleka zote au itakuwaje? So mwisho wa siku Diva the Boss alipost kwenye Instagram story yake kwamba watu wote waliochanga hela wakamtumia warudishe hizo hela haraka kabisa, warudishe hela zao, hataki matatizo, maana tayari aliambiwa akaripoti polisi. Just imagine. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wameguswa sana na kufunguka kuhusu hili suala la Niffer kuwachangisha watu pesa, na mmoja wao ni Resty Bura. Kama mnavyojua, Resty Bura amekuwa sana na beef na Niffer kwa muda mrefu sana, na hata siku ya leo kaingia live akimzungumzia Niffer kwamba alichokifanya sio vizuri, na alimshauri tokea jana kwamba alitakiwa aachie serikali ili swala, kwamba yeye kachukua hatua hii kujinufaisha yeye mwenyewe, kutangaza biashara yake mwenyewe. Na mtu mwingine pia ni Juma Lokole. Juma Lokole siku ya jana alikuwa anamtetea kabisa Niffer. Siku ya leo baada ya waziri mkuu kuonyesha kwamba Niffer hajafanya kitu ambacho sio sahihi, kamgeuka Niffer kama hamjui. Yaani kama hamjui kabisa, kamkana, kamkataa. Ambapo watu wengi wanasema kwamba yani Juma Lokole ni mnafiki. Yaani ni mnafiki kabisa, ni Yuda, kwamba siku ya jana ulikuwa unamtetea, ukapost hadi lipa namba ya Niffer. Leo hii umefuta posti kabisa na unamkana kwamba hujamtetea na hujui chochote kinachoendelea, kwamba ulikuwa unamtegemea ndugu yako kutoka Morogoro. Halo. Mwingine dalali mwanamke siku ya jana pia alikuwa anaongea kwamba swala la Niffer kuwachangisha watu sio kitu kizuri. Alikuwa anatakiwa awachie serikali hili swala, na ambacho anachokifanya kwamba yeye at the end of the day kitamletea shida. Na watu wengi wakaanza comment kwenye live ya dalali mwanamke kwamba wanamuonea wivu Niffer. Hata kwa Resty Bura watu walikuwa na comments kwamba Resty dalali mwanamke wanamuonea wivu Niffer. Sasa at the end of the day Resty Bura hadi ile wakaingia live akawa anasema sasa nimuonee wivu Niffer ya nini? Nimuonee wivu kwa sababu ya nini? Masharti ya serikali. Mimi nimuonee Niffer wivu kwamba mimi nina ukaribu sana na mheshimiwa waziri, kwamba nimemsemea. Yani watu wengi wamekasirika kutokana na hili swala. Another person ni Aristotle. Aristotle siku ya leo naye kafunguka. Akasema kwamba yeye Niffer amekuwa na ujasiri gani wa kuchangisha watu, kwamba yeye ni nani. Amequote kabisa mheshimiwa waziri alivyosema kwamba hatukujui. So at the end of the day ni watu wengi sana, yani nikikutajia hapa ni wengi ambao wamechukizwa na hichi kitendo cha Niffer kuwachangisha watu, kwamba this was a responsibility ya serikali kufanya hivyo. Lakini wengine wanaenda wanamtetea Niffer kwa sababu wanasema yeye katoa kwa moyo, kwa upendo, labda kwa sababu labda serikali walichelewa kuipokea hiyo wito kutoka, kwa sababu the situation ilikuwa ni kubwa, watu walikuwa wanahitaji msaada. Kwa hiyo Niffer kwa sababu ya roho yake alionao, na watu wameshazoea Niffer ni mtu ambaye anatoa, anagawa kwa watu tofauti, anawasaidia, anawabadilishia maisha. Kwa sababu ameshazoea kufanya all the time, this time pia amefanya hivyo tena. Kwa hiyo ni issue kwa kweli ambayo imewasikitisha wengi. Sasa baada ya hayo yote kutokea, Niffer tayari kafika katika kituo cha polisi Dodoma na kaenda na bank statement na documents za miamala za hela ambazo amekuwa akipokea. Na Niffer kaandika hivi kwenye video, Niffer kaambatanisha maneno yafuatayo: Nimefika kituo kikuu cha polisi Dodoma, na hii ni miamala ya watu wote waliochangia sadaka yao jana na leo. Nimekabidhi na simu zangu pia zinachukuliwa kwa uchunguzi. Hapa chini kwenye caption Niffer kaandika hivi: nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Hiyo yote ni miamala mliotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yoyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda niliopost jana mpaka leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ya kampuni ya Tigo na Vodacom. It will all be well, asanteni. Sasa nakwenda kusoma baadhi ya comments za wananchi baada ya Niffer kuripoti polisi huko Dodoma. Mmoja anasema hivi: ila nilichogundua ni kuwa una ushawishi mkubwa sana. Mungu akupe uvumilivu tu. Mwingine anamwambia Niffer, Mungu hawezi kukuacha, ulifanya kwa nia njema, ni sisi tulikubaliana na wewe kwa kuwa haukukua tulikuamini. Hii itakupa milestone nyingine, mshukuru Mungu, all is well. Mwingine, da ambao tunamuombea Niffer kuwa hili litapita tu, like hapa. Yeah. Mwingine, da hili nalo litapita. Mwingine, tunakupenda kipenzi na tunakuamini pia, akaweka makopakopa. Mwingine, hii sasa ndo maana ya kuwa na nyota kali, adui anakutafuta ili akuangamize lakini anashindwa. All will be well. Mwingine, once you overcome this my sister, you will be even stronger than you are now. I know you are a good person with a good heart and you acted with good intention. I'm not here to judge. Whoever said you should be arrested, remember that God sees you and knows your heart. Huyu mtu hapa anasema kwamba Niffer ana roho nzuri na yoyote ambaye alisema kwamba afungwe jela, Mungu atamfungulia tu njia, kwamba yeye alikuwa na nia njema na sio mbaya. Mwingine kamuuliza Niffer, kwa nini umeenda kituoni? Ayaya, mwingine kaandika, tuombe heri cause yupo katika matatizo ambayo is by mistake, yani ni kwa bahati mbaya. Nia yake ilikuwa njema. Tunashauriwa kutakiana heri pale binadamu wenzetu anapopata matatizo. Allah ndo mjuzi wa kila jambo. Yeah. Mwingine, hatuna wasiwasi nawe, ni sehemu tu ya mapito, hilo nalo litabaki kuwa history. Kaeka makopakopa. Mwingine kamshauri, you also need a lawyer advocate in case your rights may be in danger. I highly suggest and recommend that. Yani kwamba Niffer anahitaji mwanasheria kwa sasa kwa ajili ya usalama wake. Yeah. Mwingine, jiepushie na mengine ya dunia, jijengee msikiti wa watoto yatima kimya kimya, uendelee na biashara zako. Hilo wazo zuri. Mwingine, tough times don't last, tough people do. Yeah. Mwingine, tupo nyuma yako dada, kwa uwezo wa Mungu hakuna kitakachokupata. Mwingine eti kaeka vikopa vya kuchekacheka fu tunajifunza kutokana na makosa. Mwingine, sema Niffer una nyota kali hadi waziri mkubwa amekujua. Jamani, kuna watu hapa wanamshauri Niffer vibaya. Mwingine, Mungu akulinde nalo litapita. Yeah. Mwingine, namalizia comments. Comment ni nyingi sana. Wewe ni dhahabu, lazima upite kwenye moto ili ung'ae. Kamtag at Niffer. Yes. Mwingine, indeed Allah is testing you in a different way. Wakati huo huo bwana mkubwa shetani akiwa kazini kuhakikisha na kukwamisha kwa hali ya juu, tena ahakikishe utakuja kufanya tena mema, ila take heart, keep trust in Allah, all will be fine inshallah. Mwingine, vingine niache, Niffer unajipa matatizo. Janga kama hili kubwa la serikali unaonekana kama unadhalilisha serikali kuwa wao hawapo serious au vipi? Majanga makubwa kuna mfuko wake wa kuchangia kama wao wakihitaji. Akaendelea kusema, wewe kama ulitaka kufanya hivyo ungetoa pesa yako mfukoni then ukapeleka, hakuna ambaye angekuandama, ila wewe sasa ukaanza kuchangisha tena bila kibali na cause watu wanakukubali. Sio kila jambo uwe kimbelembele, sifa zikizidi mbaya.
Yeah, hiyo ni ushauri mzuri pia. Mwingine, we proud of you mama. Kwa kweli comments ni nyingi sana, na hapa Niffer ameambatanisha vitu vyote kweli, kama alivyosema kwamba ameambatanisha miamala ya watu wote waliochangia sadaka zao tokea jana na leo. Kwa kweli ili limekuwa tatizo kubwa kwa Niffer, na wote we just hope kwamba atakuwa salama. Anyways, that's all for today. For more updates, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.